Yaani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku na Chibude Chibudi Diamond Platnumz kutoka mbuga za Tandale. Moja ya posti ambayo ameposti Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha ya BURNABOY baada tu ya siku ya jana kutangazwa ata perform kwenye fainali za UEFA Champion za mwaka huu. Mwijaku amekuja na kumvua nguo Diamond Platnumz na kuandika ujumbe wake safi kabisa ambao ulikuwa unasema ya kwamba, akaanza kwa kusema hivi: wakati BURNABOY anajiandaa kuperform kwenye fainali za UEFA Champion, Mwambino yeye anatupostia uzito wa kilo 73.6 na tarehe za kiki za kipumbavu. Kweli sikio la kufa halisikii dawa. Haya, akamalizia kwa kusema hivi: bora ungeposti kilimo kama mfalme Alikiba tu. Akamtagi Alikiba. Bora ungeposti kilimo kama anavyofanya mfalme Alikiba. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa Diamond Platnumz baada tu ya BURNABOY kuchaguliwa kuperform kwenye fainali za UEFA Champion za mwaka huu. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika komenti zao nyingi sana, kila mmoja akisema la kwake. Na wewe ninakusii kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, bugonga like yako hapo chini na uandike komenti yako ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu acha tupitie komenti za wadau wamesema nini. Yeye alikuja akasema kwamba wengine wanaenda kuperform Chunya, lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba mtaji huyo wa Chunya wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba mwanasheria wangu yuko likizo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba si bora huyo wa Chunya, kuna wengine wanatoa vinyimbo vya kujiliza kwa wanawake, mwanamke arudi. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa hapo ndo unapatia kabisa, watu kama hawa ndo wa kulinganisha naye, sio unamtia mkulima na mvuta bangi. Lakini huyu akaja akasema kwamba asa mbona husemi Kiba yeye anajiandaa na nini? Lakini huyu akaja akasema kwamba wakati huo Kiba analima nyanya, Makonde anamfisha sisikii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msanii hapa Tanzania yuko peke yake huyo Diamond, wengine wapo, waambieni na wao wajiandae kwenda kuperform kwenye fainali za Euro. Kumzungumzia Diamond ndo kula kwako. Lakini huyo akaja akasema kwamba kweli humjui Mungu alivyo, kila wakati unapomwombea mwenzio mabaya ndivyo unazidi kumfungulia mema kwake. Lakini huyo akaja akasema kwamba chuki hukuzaliwa nayo, sijui umeitolea wapi wewe. Lakini huyo akaja akasema kwamba si bora yeye kuliko yule mfalme Zumaridi ambaye kahamia shambani baada ya kuona mziki ni mgumu, akaweka emoji za kucheka. Nilitaka kushangaa hiyo kolabo ya Davido, kumbe sio kweli, maskini. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani wewe Falaka, kazi yako ni kumzungumzia Diamond mabaya. Husemi kama anaenda kwenye kolabo ya OK Afrika Kusini, mbona hujamsifia matako ya baba yako wewe? Lakini huyu akaja akasema wivu utakuwa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema tuacheni bwana. Lakini huyu hapa akasema mbavu zangu mimi jamani. Lakini huyu akasema wanaosoma komenti kama mimi tujuane. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama bado hujajua msanii bora hebu nitazame. Lakini huyu hapa akasema kwamba Salama anakuita huko jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila Mwijaku wewe kiboko. Lakini huyu akasema kwamba atoe upumbavu wake tushamzoea. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu hana akili huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe si kama papai wewe. Lakini wengine mnaliwa nyanya. Lakini huyu akaja akasema kwamba Alikiba yeye ana fomu wapi? Lakini huyu akaja akasema kwamba na wewe nenda. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo ulitaka perform shambani au sio? Lakini huyu akaja akasema kwamba mtu hajui hata Kiingereza unataka aitwe kutumbuiza huko. Lakini huyu akaja akasema afu Alikiba atakuwa wapi wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wasafi wanakulisha.
Lakini naona unanyea kambi. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.